Majina naitwa Musa.
Ndio.
Natoka Morogoro.
Unatoka Morogoro Musa.
Ya.
Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa na ushuhuda kuhusu mtoto wangu. Alikuwa anasoma form 1 boarding Moshi.
Ndio.
Mwaka jana alikuwa form 1 mpaka mwezi wa 4 alienda vizuri, lakini kuanzia mwezi wa 4 swala la masomo lilikuwa ni gumu kwake. Anafundishwa darasani vizuri, lakini kuandika haandiki.
Ndio.
Nikaenda mwezi wa 7 boarding, nikakuta hana kifaa hata kimoja, alafu hajaandika chochote.
Aha.
Nikafanya shopping tena vitu vyake, nikamwachia vitu vya shule, nikamwachia nikaondoka.
Vingine.
Nikaenda mwezi wa 9 nikakuta tena hana kitu hata kimoja, alafu hamna chochote alichoandika. Nikafanya tena shopping ya tatu, kila kitu, na nikawa nimemuunganisha na walimu, na akawa amepewa ile fomu ya utoro ile.
Ndio.
Nikawa nimelipa tuition kila kitu. Kila nikiongea naye kwenye simu ananiambia naendelea vizuri shuleni kila kitu. Na walimu wananiambia huyu anahudhuria tuition, lakini ukija kuangalia kwenye kuandika haandiki chochote.
Aha.
Ilipofika Desemba wakati wa likizo, nikawa nasubiria matokeo ya shule. Matokeo yalipokuja nikakuta amepata division, amefeli yani tuseme. Wakati alikuwa ni mtoto ambaye darasa la kwanza mpaka la saba alikuwa anashika namba 1. Kwa hiyo baada ya pale nikawa naendelea na maombi ya kwenye TV, mama yake anaendelea na maombi ya kwenye TV.
Ndio.
Siku ile ya kongamano la wanafunzi kabla ya kufungua shule, nilikuwa naye nyumbani anatumia maombi yale ya kwenye TV.
Hapa kwenye TV.
Mamake akawa ametoka akaniambia nishinde naye kwenye TV mpaka jioni, mpaka utakapomaliza maombi.
Ndio. Ndio.
Ilipofika saa 6 nikafanya utaratibu wa chakula, niko mimi na yeye tu. Baada ya kumaliza kula nikamwambia endelea na maombi, mimi nikawa nimeingia chumbani kulala. Baadaye akawa analia, ameingia chooni analia. Sasa wakati analia mimi nimelala usingizi. Jirani akabidi aje mama mmoja jirani, anamwambia wewe mbona mtu mzima unaanza kulia, kwa nini unalia chooni? Baba yako aje afanye nini? Basi akamwambia hamna shida, akawa anaendelea kulia chooni. Baadaye mimi yule mama jirani ndo akaja kumgongea sasa, kwa sababu alitumia toilet ya nje, akaja kunigongea ndani sasa. Bwana mtoto analia huko. Kwa hiyo natoka kule ndani naenda chooni, ndo nakuta amejisaidia cheni.
Tayari amejisaidia.
Amejisaidia cheni.
Mtoto
Mtoto ana umri wa miaka 14, sasa hivi yuko form 2.
ndio huyo.
Ndio huyo hapo. Hapo ndo ametoka kujisaidia cheni na ndo amepumzika ndani hapo.
Ndio amelala. Hiyo cheni imetoka tumboni.
Imetoka tumboni. Cheni yenyewe nao nimekuja nao, nilikuwa nimehifadhi.
Umekuja nayo.
Nilikuwa nimehifadhi.
Ulihifadhi.
Nimwagia maji
Alijisaidia pamoja na kinyesi au
na kinyesi, na kinyesi.
hapo mmeiosha.
Hapo nimemwagia maji.
Umeimwagia maji.
Nimetoa kwenye kinyesi nikaimwagia maji. Hata kuna picha nimewatumia ikiwa kwenye kinyesi hiyo cheni.
Njoo hapa. Wewe unaona mtoto wako hasomi, unafikiri kawaida.
You see your child is not studying.
Hii ndio cheni yenyewe.
Ndio cheni yenyewe hiyo.
Unaweza ukaona hapa. Ukaona mambo yalivyo.
You see how things are.
Sema haleluya. Chote cha giza kinaharibiwa katika jina la Yesu.
Anything of darkness will be destroyed in the name of Jesus Christ.
Kama wao wana majini, sisi tuna malaika wa Mungu.
If they have devils, we have the angels of God.
Wao wana nguvu za giza, tuna nguvu za nini?
They have the power of darkness, we have the power of God.
Kama walitumwa kukufunga, nimetumwa kukufungua.
If they are sent to bind you, I'm sent to deliver you.
Haleluya. Haya ni mambo ambayo yanatokea kwenye maisha ya watu. Kazi za giza zimeharibiwa. Na sasa mwanao yukoje?
Baada ya ile tukio, hata shule wakati namhamishia kwenye day nilikosa shule.
Baada ya shule, baada ya hili
Kabla ile tukio nilitafuta shule ya kumhamishia. Kila shule ninapoenda wananiambia bwana, huyu mtoto amepata failures form 1, hatuwezi kumpokea form 2.
hawezi.
Lakini baada ya ile tukio kuna shule moja mwalimu aliniambia kuwa naomba tu niachie namba yako, kama itatokea mtoto anahamishwa nitakupigia simu.
Baada ya hiyo tu.
Baada ya ile tukio akanipigia simu mwalimu yule, ilikuwa saa 2 asubuhi, ananiambia kuna nafasi moja imepatikana hapa, mlete mtoto haraka haraka.
Aha. Aha.
Kwa hiyo nikaenda na mtoto akampokea, na baada ya kuanza shule siku ile ile ya kwanza tu anaanza shule, amehamia kwenye ile shule akachaguliwa monitor wa darasa.
Siku ile ile ya kwanza.
Akachaguliwa monitor wa darasa Na mpaka sasa hivi mitihani yake inaenda 70, 80, 80, 60, wakati kuna nani zingine topic zingine ya kusoma form 1 kuanzia mwezi wa 4 mpaka Desemba.
70. Pigia Yesu makofi. Mungu amefungua familia yako. Una furaha
Nao furaha mtumishi na kiuchumi kidogo.
kiuchumi. Unataka nini?
Nataka nipate kazi ni ya chuo.
Upate hela na kazi. Weka mkono hivi. Utapata kazi na utapata hela. Nenda ukafanikiwe. Jesus name. Tayari.